Na haya matarajio kuhusu Masihi yalikuwa yanaendana au kulingana na uthibitisho wa neno la Mungu, unabii au maandiko kuanzia Agano la Kale yaliyomshuhudia. Kwenye Isaya 61 mstari ule wa kwanza tunaona hayo maandiko yakimshuhudia Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Isaya 61 mstari ule wa kwanza tunasoma hivi: Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia uhuru, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona uthibitisho wa kumthibitisha Masihi ulikuwa unatokana na neno la unabii, yaani maandiko ambayo yalikuwa yameandikwa kuhusu Masihi kuanzia Agano la Kale, yalimshuhudia kwamba Yesu ni Masihi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tuangalie sababu kuu za mahangaiko. Sababu ya kwanza ni kukosa maarifa ya kufikia hayo matarajio. Ili kuyafikia matarajio baada ya mahangaiko, ni lazima ujue au uwe na maarifa ya jinsi ya kutoka hapo ulipo kwenye hayo mahangaiko. Kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni lazima uwe na maarifa ya kufikia matarajio. Mungu atusaidie sana. Unapo watazama wale wakoma wanne wakati wa njaa kubwa kule Samaria, waliweza kutoka katika yale mahangaiko ya njaa kwa sababu walikuwa na maarifa. Walipata maarifa ya kutoka pale, walipata maarifa. Na maarifa yao kama ilivyokuwa kwa yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12, kila mtu Mungu anampatia maarifa kwa namna yake. Yule mwanamke yeye alisema tu, nikigusa pindo la vazi la Yesu nitapona. Lakini wale wakoma na wenyewe walisema ni afadhali tuondoke hapa, tusiendelee kukaa hapa. Tukiendelea kukaa hapa tutakufa, lakini pia hata tukienda kule kwa adui tutakufa vile vile. Lakini wazo zuri au maarifa ya kututoa hapa ni kwamba bora tuende kwa Washamu. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua basi tutakuwa tayari kufa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Watu wanasema wameamua kujilipua, yaani wameamua kuhatarisha maisha yao, risk taker, yaani itakavyokuwa liwalo na liwe, wakaondoka. Lakini tunaona Mungu akawa upande wao. Jina la Bwana libarikiwe.
Sababu nyingine ya pili ni kuwa na maarifa ya kutosha na kutokubaliana au kuwa tayari baada ya kuelewa au kueleweshwa. Tuko pamoja? Tunapoangalia wale Wayahudi tunaona walikuwa na maarifa ya kutosha, sawa, ya kujua kuhusu Masihi. Na walipomwendea Yesu, Yesu akawaelewesha. Akawaambia, nimeshasema na ninyi sio mara moja wala mbili, lakini ninyi hamtaki kufanya nini? Kusadiki. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye ile Matendo 8 mstari ule wa 34 mpaka 38. Matendo 8 34 mpaka 38. Tunasoma hivi. Yule towashi akamjibu Filipo akasema, na kuomba nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Kumbe swala ni kuamini kwamba Yesu Kristo ndiye nani? Ndiye Masihi. Sasa wale Wayahudi wao wamekutana na Yesu, lakini wana ufahamu wa kutosha, lakini hawakubaliani, yani hawawi tayari hata baada ya kuelewa. Swala sio kuelewa. Hapa wameshaeleweshwa kama ilivyokuwa kwa huyu towashi na Filipo wa Kushi. Tunaona hata huyu towashi alikuwa haelewi, alikuwa anasoma tu maandiko kama vitabu vingine, haelewi. Alikuwa anasoma habari za Masihi kwenye hiyo hiyo Isaya 61, si ndio? Isaya 53. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alikuwa anasoma yale maandiko ya kwenye Isaya 53 lakini haelewi. Kutoelewa pia ni mahangaiko. Lakini ahimidiwe Mungu kwa sababu huwa ameandaa watumishi wake wa kutusaidia na Roho wake Mtakatifu kuwasaidia watu ili waweze kuelewa. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kwa Filipo na towashi wa Kushi, Filipo alijitahidi kumwelewesha yule towashi mpaka akaelewa. Na Yesu pia na wale Wayahudi, Yesu aliwaelewesha, lakini wale watu hawakutaka kuelewa. Tuko pamoja? Yaani wale walikuja na swali kumuuliza Yesu, lakini tayari walikuwa na majibu yao. Natumiaga mfano huu kwa vijana wanaooa. Vijana anasema naomba Mungu unipatie mke mwema, lakini kumbe tayari kwenye macho yake ameshamuona. Yaani tayari ameshamuona. Ina maana kwenye maombi yake ni kama anamwelekeza Mungu kwamba mimi namtaka yule. Sasa ndivyo ilivyokuwa kwa hawa Wayahudi pia. Yaani wameenda kwa Yesu wanasema utatuhangaisha hata lini? Tuambie kwamba wewe ni Masihi. Lakini kumbe wao wana masihi wao tofauti na Yesu. Yesu anawaambia mimi ndiye, nimewaambia mara nyingi lakini hamnisadiki.
Kwa hiyo hapo tena sio kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Watu wanayo maarifa lakini wanayatumia vibaya yale maarifa. Wanayakataa hayo hayo maarifa ambayo wanayo. Na ukiwa na hayo maarifa unafananishwa na mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Lakini ukiwa na maarifa alafu uyatendei kazi unafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Yaani mtu wa namna hiyo hawezi kuyafikia matarajio ya Mungu baada ya mahangaiko yake. Hawezi kuyafikia. Na tunaona Yesu yeye alipokuwa anawajibu hawa Mafarisayo, mara nyingi alishakutana nao na akawafundisha. Na tunaona Yesu alikuwa anafundisha kwa maneno na kuthibitisha kwa maandiko katika tafsiri iliyo sahihi. Tuko pamoja? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alifundisha kwa maneno, lakini alithibitisha yale mafundisho yake au maandiko katika tafsiri iliyokuwa sahihi. Unajua, unaweza ukafundishwa neno la Mungu lakini sio kwa tafsiri iliyo sahihi. Yaani nje ya muktadha wake, out of context. Unaweza ukafundishwa hivyo lakini hilo neno limetumiwa vibaya. Lakini tunaona Yesu alifundisha kwa usahihi na kuthibitisha kwa maandiko. Lakini pia Yesu alifundisha kwa kutoa mifano. Kwa hiyo alitumia hata mifano kuhusiana na wale Wayahudi ili tu waweze kuelewa. Lakini hawakuweza kukubaliana. Kama vile watu wengine ambao hawakubaliani na neno la Mungu sasa hivi. Lakini tunaona pia Yesu alifundisha kwa vitendo, hakufundisha tu kwa maneno. Alifanya kazi njema za Masihi aliyetarajiwa kuthibitisha kama yeye ndiye Masihi. Tumeshasoma ile Isaya 61:1 na Luka 4:18 anasema leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu, kwa sababu aliwafungua watu wenye pepo. Lakini kwenye ile Mathayo 9:32-34 tunaona muujiza ambao Yesu aliufanya. Ndio maana anawaambia hawa, mara nyingi nimewaambia, na kama mniamini mimi, ziaminini basi hata zile kazi ambazo ninazifanya. Kwenye ile Mathayo 9:32 mpaka 34 tunaona jinsi hawa Wayahudi ambao hawakukubaliana na Yesu. Tunasoma hivi: hata hao walipokuwa wakitoka, tazama, walimletea mtu bubu mwenye pepo. Na pepo alipotolewa, yule bubu alinena. Umeona, kumbe hata ububu unaweza ukasababishwa na pepo. Likawa sio tatizo la kitaalamu ambalo utatuzi wake ni hospitalini. Sijui kama unaelewa hapo kwamba kuna matatizo mengine yanasababishwa na nini? Na nguvu za giza. Na huwezi kupata ufumbuzi wake wapi? Hospitalini. Ndio maana hapa anasema wakamletea mtu mwenye nini? Mwenye pepo. Na yule mtu aliyekuwa na pepo, yule pepo alipotolewa, yule bubu alinena, akaongea, bubu kabisa. Makutano wakastaajabu wakasema, haijaonekana hivi katika Israeli wakati wowote. Lakini Mafarisayo wakasema, kwa nguvu za mkuu wa pepo atoa pepo.
Unaona sasa? Yaani kuna watu ambao yaani wenyewe wako kinyume tu. Sehemu nyingine Mtume Paulo anapomwandikia Timotheo anasema wakijifunza siku zote wasiweze kufikia ujuzi wa kweli. Sasa unaona hapa Yesu afundishi tu kwa maneno, anafundisha kwa vitendo. Kwenye Isaya ile 61 sinazungumza kwamba Yesu Masihi atakapokuja atawafungua watu, atawaweka huru walioteswa na waliofungwa na nguvu za giza. Waliofungwa na mapepo. Sasa hapa wakamletea. Na wakati mwingine kuna watu wakati mwingine hawa Wayahudi walikuwa wanampelekea Yesu wale kama kumjaribu kuona. Kwa hiyo wakampelekea huyu bubu. Baada ya kumpelekea Yesu, kwa sababu ni Masihi, akamfungua, akazungumza. Lakini pamoja na kwamba hii ishara ni ya wazi kabisa, unajua vitu vingine yani ile miujiza haikufanyiwa ndani au ufichoni, ilifanyiwa hadharani, watu wote waliona. Lakini pamoja na watu wote kuona, unaona wanasema huyu ana pepo. Wanasema Yesu anatoa pepo kwa mkuu wa pepo, yaani Beelzebuli. Mungu atusaidie sana. Jambo la tatu, sababu ya mahangaiko ni kuwa na misimamo isiyo sahihi au kushikilia misimamo isiyo sahihi ya kidini au kijamii ya kutotaka kubadilika. Tatizo la Wayahudi walikuwa na misimamo yao, yani walikuwa na mapokeo yao ya kidini na kijamii ambayo hawakuwa tayari kubadilika. Luka 13 mstari ule wa 6 na wa 7 tunasoma hivi. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Unaona? Kwa hiyo kutokuwa na mabadiliko, kutotaka kubadilika. Yaani wao hawakutaka kubadilika. Kutotaka kubadilika ni sababu inayoweza kusababisha mahangaiko yaendelee kuwepo. Lakini jambo la nne ni kutokuwa na mchungaji mwema. Kutokuwa na mchungaji mwema. Kwenye Mathayo sura ya 9 mstari ule wa 35 mpaka 36. Mathayo 9 35 mpaka 36. Tunasoma hivi. Naye Yesu alikuwa akizunguka zunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Kwa hiyo unaona Yesu aliwaona hao watu wakiwa na mahangaiko, lakini ni kwa sababu tu hawakuwa na mchungaji. Hawakuwa na mchungaji mwema. Walikuwa wametawanyika. Kwenye ile Yohana 10:11, 13 Tunaona Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema, mstari wa 11. Anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu wakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Umeona? Kuna mahangaiko yanayotokana na kutokuwa na huyu mchungaji mwema. Na tunapozungumzia mchungaji mwema, tayari tumeshaona kuna mchungaji mwema ambaye ni Yesu, lakini kuna wawakilishi wa Yesu hapa duniani, wachungaji ambao ni wema. Ndio maana Mtume Paulo anasema mnifuate mimi kama ninavyomfuata nani? Kristo. Kwa hiyo kuna mahangaiko yanayotokana na kutokuwa na mchungaji mwema na kujitiisha kwake. Unaweza ukawa na mchungaji mwema lakini hujajitiisha kwake, hujayaweka maisha yako kwake, hujayakabidhi maisha yako kwake, kama ambavyo tumekabidhi maisha yetu kwa Yesu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na hapa tunapozungumzia mchungaji mwema, tunazungumzia matarajio ya mchungaji kwa kondoo na kuna matarajio ya kondoo kwa mchungaji. Sawa? Haleluya. Matarajio ya mchungaji kwa kondoo ili kuweza kuondokana na mahangaiko, matarajio ya mchungaji kwa kondoo ni kuisikia sauti na kuielewa. Yesu akasema kondoo wangu waisikia sauti yangu. Lakini hajasema tu kwamba sauti wanaielewa na kuisikia sauti ya Yesu, lakini pia anasema wanamfuata. Matarajio ya mchungaji mwema kwa kondoo wake ni kwamba waweze kuisikia sauti na kuielewa, lakini pia wamfuate. Mchungaji yeye ni kielelezo. Pale anapokanyaga na wafuasi wake wanatakiwa wakanyage hapo hapo. Pale anapopita na wafuasi wake wanatakiwa wapite hapo hapo. Lakini kuna matarajio ya kondoo kwa mchungaji. Haya sasa ndio matarajio mengi zaidi kuliko hata matarajio ya mchungaji kwa kondoo. Matarajio ya kondoo kwa mchungaji ni kuchungwa. Kwenye ile Zaburi ya 23 mstari wa kwanza anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Tunaona Daudi mfalme aliweza kugundua kwamba anamhitaji mchungaji, na akasema mchungaji wake ni Mungu mwenyewe. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Lakini kwenye ule mstari wa pili kipengele A anasema uniongoza katika malisho ya majani mabichi, unilaza katika malisho ya majani mabichi. Tunaona matarajio ya kondoo kwa mchungaji ni kulishwa majani mabichi, kulishwa chakula kizuri chenye virutubisho vyote. Lakini matarajio ya kondoo kwa mchungaji pia ni kulindwa dhidi ya wanyama wakali. Kwenye hiyo hiyo Zaburi 23 mstari ule wa 4 anasema Zaburi ya 23 mstari ule wa 4 anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Matarajio ya kondoo kwa mchungaji ni kuponywa pia majeraha. Matarajio ya kondoo kwa mchungaji ni kuongozwa pia. Kwenye ile Zaburi ya 23 mstari ule wa 2 b anasema, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Lakini matarajio ya kondoo kwa mchungaji ni kuuishwa. Tunaposema kuuishwa, maana yake ni kufanywa upya. Hii Zaburi ya 23 mstari wa 3 anasema, uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Lakini matarajio ya kondoo kwa mchungaji ni kupakwa mafuta. Kondoo kupakwa mafuta na mchungaji. Zaburi ile 23 mstari wa 5b anasema, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Hizo ndio sababu kuu za mahangaiko. Kwa hiyo baada ya kujua sasa, tunaenda kwenye kipengele cha mwisho, jinsi gani tunaweza kufikia matarajio hayo baada ya mahangaiko. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kusudi au makusudi, kufanya jambo kwa kutegemea kitu fulani. Yaani mtu anapokusudia kufanya jambo fulani, jambo lolote ambalo unakusudia kulifanya, unategemea kitu fulani kitokee. Tuko pamoja? Eh? Yaani huwezi tu ukafanya jambo bila kuwa na matarajio au bila kutegemea kutokea kwa kitu. Kwa mfano mkulima, kwenye Zaburi ya 126 mstari ule wa 5 na wa 6 tunasoma hivi: wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Tuko pamoja? Haleluya. Kwa mfano mkulima anaamua kulima, sawa? Anapoamua kulima anafanya hivyo akitegemea kitu fulani kitokee, akitegemea apate mavuno. Kila kusudi au makusudi yanayokusudiwa na Mungu au mwanadamu huwa na matarajio. Matarajio hayo yanaweza yakawa mazuri, lakini pia matarajio hayo yanaweza yakawa mabaya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwenye Mwanzo 22:28 na Mwanzo 11:6. Mwanzo 22:28. Mwanzo 22:28.
28 hakuna. Nitakuwa nimekosea. Tusome Mwanzo 11:6. Mwanzo 11:6. Anasema Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Sawa? Kuna kusudi au makusudi mema au mabaya. Sasa hawa ukianza kusoma kwenye sura hii kuanzia ule mstari wa kwanza kwenye sura hii ya 11, unaona au walikusudia, hawakuwa na kusudi zuri, kwa sababu mapenzi ya Mungu na mpango wa Mungu ilikuwa ni kwamba watu waweze kutawanyika na kuenea dunia nzima, lakini wao wakasema tusitawanyike. Walipofika pale Shinari wakaona nchi ni tambarare, wakasema tusitawanyike, sasa tubaki hapa tujenge mji na tujenge mnara mrefu ufike mpaka kwa Mungu mbinguni, ili tusitawanyike. Kwa hiyo lile lilikuwa ni kusudi baya, lakini tunaona pamoja na kwamba walikuwa na kusudi baya, Mungu akasema hilo kusudi baya pia linaweza likafanikiwa kama halitapingwa. Mungu akasema hawa sasa watafanikiwa na kusudi lao baya. Sasa tufanyeje? Mungu akasema tushuke huko tuwachafulie lugha, kwa sababu hapo mwanzo walikuwa na lugha moja. Ndipo hilo kusudi lao ambalo halitaweza kufanya nini? Kutimia. Na tunajifunza nini? Tunaona kila alichosema Mungu au lile alilokusudia Mungu ndilo lililofanikiwa. Lakini kusudi ambalo walikuwa nalo Nimrod na wenzake alikuweza kutimia, kwa sababu Mungu alipochafua lugha yao ndio ikawa imeishia hapo hapo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo ili kuweza kuyafikia matarajio ya Mungu sasa, yaani lile ambalo Mungu amelikusudia, sio lile ambalo mwanadamu amelikusudia, sio lile ambalo shetani amelikusudia. Ili kuweza kuyafikia matarajio ya Mungu, jambo la kwanza ni kuwa na imani ya kimungu unapomwendea Mungu. Sawa? Jambo la kwanza uwe na imani ya kimungu unapomwendea Mungu. Kuna imani tofauti tofauti, lakini hapa ninachokwambia uwe na imani ya kimungu. Wale Wayahudi waliomwendea Yesu hawakuwa na imani ya kimungu. Sawa? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini tunapomwangalia yule mwanamke aliyetokwa na damu, alikuwa na imani ya kimungu. Yaani kile alichoona kilitokana na Mungu. Maandiko yanasema kwamba imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo kile alichosikia kwamba nikigusa pindo la vazi la Yesu nitapona, ilikuwa ni neno la Kristo. Tuko pamoja? Haleluya. Na kwenye Waebrania 11:6 anasema yeyote anayemwendea Mungu aamini kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wale wanaomwendea. Kwa hiyo hawa Wayahudi wao walimwendea Yesu, Lakini hawakuwa wameenda pale sababu ya kumwendea Yesu hawakuwa na imani ya kimungu, hawakusikia kutoka kwa Mungu, hawakusikia neno la Kristo. Kwa sababu wangekuwa wamesikia neno la Kristo, wangekubaliana na kile ambacho Yesu aliwaambia. Unajua sehemu nyingine maandiko yanasema roho wa manabii huwatii manabii. Ndio maana unaona hata yule mwanamke aliyetokwa na damu, kwa sababu kile alichofanya kilitokana na Mungu. Unaona japo alifanya na maandiko yanasema kwamba Yesu akagundua kwamba kuna mguso wa tofauti ambao umemtokea. Sawa? Na maandiko yanasema kwamba yule mwanamke aliyetokwa na damu akawa na wasiwasi, akaogopa, sasa nimemgusa Yesu sijui itakuwaje. Lakini Yesu kwa sababu lile jambo lilitokana na Mungu, Yesu akamwambia, binti yangu, mahangaiko yako yameisha, nenda kwa amani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Alitegemea labda atakemewa, kwa nini umenigusa? Lakini kwa sababu alimgusa mguso wa tofauti, na hilo jambo alisikia kutoka kwa Mungu, hakukuwa na shida. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana mwimbaji wa tenzi namba 80 anasema, wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni, mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo ziwe safi, nguo nyeupe mno umeoshwa kwa damu ya kondoo. Ili uweze kuyafikia matarajio ya Mungu, ni lazima unapomwendea Mungu uwe na imani ya kimungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la pili, ili uweze kuyafikia matarajio ya Mungu, ni lazima uwe mtendaji wa neno la Mungu. Kutenda neno la Mungu kama ulivyokusudia moyoni mwako. Kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari ule wa 7 tunasoma hivi. Wakorinto wa kwanza 9 na mstari ule ni wa 7. Tunasoma hivi. Wakorinto wa kwanza 9:7. No. Je, tuangalie wa pili. Ni Wakorinto wa pili 9:7. Anasema hivi: kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu mpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Sawa? Hapa nataka uone ili kila mtu atende kama alivyokusudia wapi? Moyoni mwake, japo anazungumzia kuhusu utoaji. Sawa? Lakini mimi nazungumzia Kuhusu kukusudia moyoni mwako. Tunaona yule mwanamke Msamaria alitenda kama alivyokusudia wapi? Moyoni mwake. Na kwa kufanya hivyo Mungu akapendezwa naye. Si unaona hapa anasema Mungu anapendezwa na mtu anayefanya hivyo kwa moyo wa ukunjufu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kwenye Mwanzo 27:43. Mwanzo 27:43. Mwanzo 27:43. Anasema hivi: na sasa mwanangu, sikia sauti yangu. Oh, sorry. Mwanzo 27:43. Hapana, nitakuwa nimekosea. Fikiri kuna andiko jingine. Kutenda neno la Mungu kama ulivyokusudia moyoni mwako inakufanya uweze kufikia matarajio ya Mungu. Lakini jambo la tatu, kutokusudia mabaya, kutokukusudia mabaya, kufanya jambo ambalo ni kinyume na neno la Mungu. Tumeshaona tayari kwenye ule mnara wa Babeli kwenye kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa 4 tunaona wale watu walikusudia mabaya kinyume na neno la Mungu. Lakini ukisoma habari za Yona kwenye Yohana 1:3, maandiko yanasema baada ya Yona kutumwa kwenda Ninawi, lakini yeye akaamua kukimbilia Tarshishi, akaenda kupanda merikebu. Wakati Mungu alikuwa anategemea kwamba matarajio ya Mungu ni kwamba yale mahangaiko yaliyokuwa katika mji wa Ninawi yaweze kufikia ukomo, wale watu wa Ninawi waweze kuyafikia matarajio yao Mungu ambaye alikuwa ameyakusudia kwamba waweze kutubu na wasiweze kuangamizwa. Kwa hiyo, kwa sababu Yona alikusudia mabaya, angesababisha watu wa Ninawi wasiweze kufikia yale matarajio ambayo Mungu alikuwa ameyakusudia. Lakini ukiangalia habari za Yusufu na ndugu zake kwenye ile sura ya 50 ya kitabu cha Mwanzo na mstari ule wa 20 tunasoma hivi. Anasema, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Kwa hiyo unaona hawa ndugu zake Yusufu walimkusudia mabaya Yusufu. Na kwa kufanya hivyo walikuwa wanafanya hivyo ili Yusufu asiweze kuyafikia matarajio ya mahangaiko yake. Sawa? Lakini tunaona pamoja na hayo mabaya, kile ambacho Mungu alikikusudia kiliweza kutimia kwa Yusufu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini jambo la nne ni kutokuwa na kigeugeu. Kuwa na msimamo katika jambo lililo katika mapenzi ya Mungu. Kuwa na msimamo katika jambo lililo katika mapenzi ya Mungu. Yaani hutakiwi kuwa na kigeugeu kwa jambo ambalo liko katika mapenzi ya Mungu, ambalo unajua kabisa hili ni mapenzi ya Mungu. Ukisimama nalo hilo jambo litakusaidia na kukuwezesha kufikia matarajio baada ya mahangaiko. Tuko pamoja? Tunaona Meshach, Shadrach na Abednego na wao waliweza kusimama, walikuwa na msimamo, hawakugeuka hata ule moto ulipoongezwa kwenye tanuru mara saba. Wao walikuwa na msimamo, hawakuwa na kigeugeu, hawakuweza kubadilika. Wakasema kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia ana uwezo wa kutuokoa na moto huu ambao umewekwa kwa ajili yetu, na hata kama hata tuokoa, sisi tuko tayari hata kufa kwa sababu ya imani tulio nayo katika Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari ule wa 17 kipengele A. Wakorinto wa pili 1:17 kipengele A. Tunasoma hivi. Anasema, basi nilipokusudia hayo, je, nalitumia kigeugeu? Au hayo ni yakusudiayo na yakusudia kwa jinsi ya mwili, kwamba iwe hivi kwangu kusema ndiyo ndiyo na sio sio? Mungu atusaidie sana. Hapo tunaona ili kuyafikia matarajio hatupaswi kuwa na kigeugeu, kuwa na msimamo katika jambo lililo katika mapenzi ya Mungu. Tunaona wale Wayahudi wao walikuwa na kigeugeu, wanaulizia habari za Masihi na bado hawamtaki Masihi, bado hawakubaliani naye. Hapa kuna kipengele kingine Mtume Paulo anasema, au nilikusudia kwa jinsi ya mwili? Kwa hiyo jambo la tano hapo tunaona kutokusudia kwa njia ya mwili, kutokukusudia kwa njia ya mwili, kutokukusudia kwa njia ya mwili. Lakini jambo la sita ni kuwa na fikra mpya. Ili kuyafikia matarajio ni lazima kuwa na fikra mpya. Marko 5:28. Marko 5:28. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Hey, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona huyu mwanamke aliyetokwa na damu aliyafikia matarajio yake kwa sababu alipata fikra mpya, aliondokana na zile fikra za kuhangaika kwa waganga, za kutegemea mali zake kwamba mali zake ndio zitaweza kumsaidia. Akawa na fikra mpya, akaamua kutafuta au kuyafikia matarajio yake kutoka kwa Masihi. Kwa hiyo akawa na fikra mpya. Ili uweze kuyafikia matarajio ya Mungu ni lazima uwe na fikra mpya. Lakini jambo jingine la saba ni kuondoa chachu ya kale. Tunaposema chachu ya kale ni kuondoa mabaya yote yanayoweza kuwa kikwazo cha kuyafikia matarajio yako. Tuko pamoja? Kuondoa chachu ya kale maana yake ni nini? Ni kuondoa yale mabaya yote yanayoweza kuwa kikwazo cha kuyafikia matarajio yako.
Tunapomwangalia Zakayo, haleluya, baada ya kukutana na Yesu aliamua kusafisha au kuondoa chachu ya kale. Kwenye ule mstari wa 8 tunaona maneno haya ambayo Zakayo aliyasema ili kuweza kuondoa mabaya yote ambayo yangeweza kuwa kikwazo cha kuyafikia matarajio yake. Kwenye ule mstari wa 8 anasema hivi, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Haleluya. Zakayo alifanya hivyo ili aweze kuyafikia matarajio baada ya mahangaiko yake. Matarajio ya Zakayo sasa ilikuwa ni kuingia kwenye ile mbingu mpya na nchi mpya, mahali ambapo hakuna nini? Magonjwa, hakuna huzuni, hakuna maombolezo. Lakini tunaona wale Wayahudi wao hawakutaka kuondoa yale mabaya ambayo yalikuwa ni kikwazo cha kuyafikia yale matarajio yao. Wanafahamu kuhusu Masihi, lakini wakawa na unafiki. Walikuwa na unafiki kwa sababu gani? Yesu anawahakikishia kwamba ameshawathibitishia kwamba yeye ni Masihi. Amewathibitishia kwa mafundisho yake, akithibitisha maandiko yaliyonena habari zake katika Agano la Kale, lakini pia ametenda miujiza ya wazi na wao wakiona. Mungu atusaidie sana. Lakini bado wakabaki na nini? Wakabaki kuwa wanafiki. Wakawa njia panda. Badala ya kusema ndio, wakasema sio. Jambo la mwisho nisikilize, ndio namalizia. Jambo la mwisho, ili kuyafikia matarajio ni kung'ang'ania mpaka kieleweke, kwa kuvumilia mpaka mwisho. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ili uweze kuyafikia matarajio yako, utakiwi kufanya kitu nusu nusu au kuishia njiani. Sawa? Unatakiwa ung'ang'anie mpaka uone mwisho. Watu wanasema hakuna kulala mpaka kieleweke. Na unawezaje kung'ang'ania? Ni kwa kuwa na uvumilivu ambao hauna mipaka. Kwenye ile Mathayo 24:13 anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayefanya nini? Ndiye atakayeokoka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yule mwanamke aliyetokwa na damu aling'ang'ania mpaka kikaeleweka. Yaani alivumilia mpaka mwisho. Hakujali kama hawa watu watanirudisha au wataniambia au mimi nitashtakiwa kwa kuvunja sheria, lakini yeye aling'ang'ania mpaka kikaeleweka. Ukisoma kwenye waraka wa Yakobo sura ile ya 5 mstari ule wa 7 na wa 8. Waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari wa 7 na wa 8 tunasoma hivi, na ndio neno la mwisho hilo na kuachia sasa. Anasema hivi: kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana.
Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tumeona kila kusudi au makusudi yanayokusudiwa na Mungu au mwanadamu huwa na matarajio. Sasa tumeona mkulima anapoanza kulima, anapoanza kuandaa shamba lake huwa ana matarajio. Na ili aweze kufikia hayo matarajio baada ya mahangaiko yake ni kwa kuvumilia. Kwa kuvumilia. Anasema huwa anavumilia. Kuna mvua ya kwanza, kuna mvua ya pili, kuna mvua ya mwisho. Mambo ya Mungu ni mchakato. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo ya Mungu ni mchakato, yana utaratibu wake, sio mazingaombwe. Mungu ana uwezo wa kufanya jambo kwa sekunde moja likafanyika. Lakini kwa sababu Mungu ni wa utaratibu, hata mambo yake ameyaweka kwa utaratibu na yanasimamiwa na neno la Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Na Mungu hawezi kufanya jambo lolote pasipo neno lake. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Si unaona Mungu kwenye uumbaji wa dunia, si angeweza tu kuumba hata kwa sekunde moja, si ana uwezo? Lakini kwa nini aliumba kwa siku 6? Ni utaratibu aliojiwekea. Na hakuna Mungu na hakuna mtu au kiumbe kingine chochote ambacho kinaweza kikamwelekeza Mungu jinsi ya kufanya. Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya. Unaona yule ndugu aliyekuwa pale akisubiri maji yatibuliwe kwa muda wa miaka 38. Lakini kwa sababu aling'ang'ania kukaa pale, siku moja Yesu akamtokea na akamwambia, jitwike godoro lako uende. Haikuwa rahisi miaka 38 mtu kuendelea kusubiri, lakini tunaona aliweza kuyafikia matarajio ya Mungu ambayo Mungu ameyakusudia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaweza kusimama. Sijui umekuwa na mahangaiko gani katika maisha yako, lakini Mungu ametuonyesha leo kupitia ujumbe wake ya kwamba tunaweza kuyafikia matarajio baada ya mahangaiko. Tumeona watu ambao waliweza kuyafikia matarajio yao baada ya mahangaiko, na tumejifunza pia tufanye nini ili tuweze kuyafikia matarajio baada ya mahangaiko. Na tumeona pia sababu zinazosababisha mahangaiko. Wakati mwingine mahangaiko ambayo tumekuwa nayo tumeyasababisha wenyewe kwa kutokuwa na maarifa. Kama ambavyo yale mahangaiko ya yule mwanamke aliyetokwa na damu yalikoma kupitia ujumbe huu. Sijui ni mahangaiko gani ulio nayo, Lakini nataka nikutie moyo ya kwamba neno la Mungu ni kweli. Kama yale mahangaiko ya yule mwanamke yaliweza kukoma alipogusa vazi la Yesu, mahangaiko pia ulio nayo yanaweza kukoma. Jambo la msingi tu, baada ya kusikia ujumbe huu, unatakiwa pia umguse Yesu, umguse Yesu, umguse Yesu kama yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12 alivyogusa pindo la vazi la Yesu. Na kumgusa Yesu sio mguso wa kawaida, ni mguso wa kipekee, ni mguso wa imani ya kimungu. Chukua hatua ya imani na umwendee Mungu sasa, ili uweze kumgusa na yeye pia aweze kukugusa, aweze kugusa mahangaiko yako, aweze kugusa maisha yako, ili uweze kufurahi kama vile mwanamke yule alivyoweza kufurahi baada ya kuyafikia matarajio yake. Hebu tuweze kumwomba Mungu. Twende mbele za Mungu na fanya kitu ambacho kitamgusa Mungu. Fanya kitu. Mwambie Roho Mtakatifu akupe wazo jipya, akupe wazo jipya. Mwambie Roho Mtakatifu akupatie wazo jipya litakaloondoa mahangaiko yako siku ya leo. Mwambie tu Roho Mtakatifu akupe wazo jipya. Tunaona Roho Mtakatifu alimpatia wazo jipya yule mwanamke aliyetokwa na damu. Atakupatia wazo jipya na wewe siku ya leo. Tulia tu katika uwepo wa Mungu, mruhusu Roho Mtakatifu aweze kukupatia wazo jipya. Na vile atakavyokuambia, fanya hivyo. Fanya hivyo. Na mahangaiko yako yatakoma. Mahangaiko yako yatakoma kama ile damu iliyokuwa inamtoka yule mwanamke ilivyokoma. Fanya hivyo. Fanya hivyo sasa. Fanya kwa imani. Maandiko yanasema yeyote anayemwendea Mungu aamini ya kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wote wanaomwendea. Mwendee sasa kwa imani. Mwendee ukiamini. Mwendee ukiamini kwamba yeye ndiye Masihi. Yeye ndiye Masihi. Yeye ndiye Masihi. Yeye ndiye mwenye upako wa kuvunja na kuharibu vifungo vyote. Yeye ndiye mwenye upako wa kuondoa mahangaiko yote. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Amesema tumtwike yeye fadhaa zetu na huzuni zetu, kwa sababu yeye anajishughulisha sana na maisha yetu. Ni wakati wako sasa wa kumwambia fadhaa yako. Mwambie mahangaiko yako. Mwambie sasa, mwambie, mwambie. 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 Mwambie, anza kumwambia. Anza kumwambia, mwambie sasa. Mwambie. Mwambie. Mwambie juu ya hofu zako. Mwambie juu ya mashaka yako. Mwambie juu ya kushindwa kwako. Mwambie juu ya mahangaiko yako. Mwambie juu ya kuteseka kwako. Mwambie. Mwambie kuna matarajio. Kuna matarajio. Kuna matarajio. Kuna matarajio. Kuna matarajio baada ya mahangaiko yako. Kuna matarajio baada ya mahangaiko yako. Matarajio ambayo Mungu anataka kukutoa katika mahangaiko yako na kukufikisha katika bandari salama, bandari ambayo umeitamani kwa muda mrefu. Kama ilivyokuwa kwa yule mwanamke aliyetokwa na damu, Mungu aliweza kumwezesha akafika katika bandari aliyoitamani. Mahangaiko yake yakakoma. Na sasa kupitia ujumbe wa neno hili, mahangaiko yako yanaenda kukoma. Maumivu yako yanaenda kutoweka sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Vifungo vya dhambi vinaenda kufunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Magonjwa, Sugu yanaenda kuponywa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Popote ambapo sauti inasikiwa, katika jina la Yesu, uponyaji unaenda kutokea, miujiza inaenda kutokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watu wanafunguliwa, watu wanawekwa huru, watu wanainuliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Miujiza inatendeka, miujiza inafanyika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mwema, tunakushukuru, tunasema ni asante. Asante Bwana, kwa sababu kila wakati unasema nasi, unasema kwa ajili ya maisha yetu, unasema hata kwa ajili ya mahangaiko tulio nayo. Ni kwa sababu unaona mahangaiko yetu, unaona taabu zetu, na ukiona unalituma neno lako. Umesema unalituma neno lako ili liweze kutuponya katika jina la Yesu. Ninaamini neno lako limeleta uponyaji kwa kila anayesikia, kwa kila anayesikia, kwa kila anayesikia, kwa kila atakayesikia. Neno lako ni dawa, neno lako ni chakula, neno lako ni kweli. Katika jina la Yesu tunaomba hivi tukiamini katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Haleluya, haleluya. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda, atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili, tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu awabariki. Haleluya. Amen.